Naam, Hassan Juma, nikitaraji kwamba pindi atakapokuwa Brazil labda jina lake angelipunguza kwa kiasi fulani. Lakini kando na hayo, ikiwa tungalivyo kwenye masala yanayofungamana na kombe la dunia, tutarudi hapa nchini ambapo matayarisho kabambe basi yamenoga, ikiwemo kuimarishwa kwa usalama katika kumbi za burudani ambazo michuano ya kombe la dunia itakuwa ikionyeshwa. Wamiliki basi wa vilabu mbalimbali vya hapa jijini Nairobi wamesema kwamba wameimarisha usalama, hasa ikizingatiwa kwamba taifa la Kenya limekuwa likizongwa na mashambulizi ya mara kwa mara ya kigaidi.
Dunia nzima kwa sasa linaangazia dimba la dunia. Ziara ya KTN jijini Nairobi ilishuhudia maeneo ya burudani yakiwa katika maandalizi ya mwisho, huku tukihesabu masaa tu kabla ya kung'oa nanga kwa dimba la dunia nchini Brazil. Baadhi ya maeneo ya burudani yameonekana kutilia mkazo swala la usalama ili kuwapa wateja wao fursa mwafaka ya kutizama dimba hilo.
In partnership and working with approximately, including in-house and the police officers, 4 different security personnel. We are working with both plainclothes and clothed police officers.
Katika ukumbi wa San Siro mtaani Kibera, mambo hayakuwa tofauti. Omar Rashid ni meneja wa San Siro na anatuelezea kuwa anatarajia zaidi ya mashabiki 700 jioni ya leo. Kinyume na maeneo mengine, wamiliki wa San Siro watatumia mbinu mbadala kulinda usalama wa wateja wao.
Wenyewe tunajuana, hata kuna mechi kubwa wachezanga za Premier League, Arsenal Manchester, Arsenal Chelsea, Chelsea Manchester, Chelsea Liverpool, Liverpool Manchester. Tunajuana wenyewe kwa wenyewe, tuna imani.
Sisi tunategemeaga Mungu aliye juu bana. Unaona bana, sisi kabla tuingie hapo ndani lazima tupige dua ze. Hata kuku yenyewe ikiingia nyumbani lazima yenyewe ipige dua ndo ingie, au ingiagi tu mahali kuingia.
Sherehe rasmi ya ufunguzi wa dimba hilo itaanza dakika chache baada ya saa 3 na kisha baadaye mechi kati ya Brazil na Croatia itang'oa nanga. Victor Ogale, KTN Michezo.